Kutusaidia saidia. Sasa tusijisahau, tuwasimamie, tuwaelekeze, tusiwasusie. Sasa hivi sasa kama ukiwasusia wote wanafanya kazi gani sasa? Tusimamie miradi yetu. Ndugu zetu wa Subiuso, kazi nzuri mnafanya, lakini hawa ndio wamepewa dhamana na serikali. Lazima wafanye kazi yao. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kuwakumbusha ndugu zangu wa Lusanga kuhusiana na swala zima la kutunza miundombinu. Nchi yetu sasa hivi inakuwa ndio maendeleo. Sasa tumeamua kuleta haya, na wale wenye uwezo wao mnaruhusiwa kuvuta mpaka nyumbani kwako hadi chumbani kwako, wewe weka maji tu. Zote hizi ndugu zangu ni juhudi za Mheshimiwa Rais kutambua kwamba sisi tupo. Hongera sana ziende kwake, hongera sana ziende kwa Mheshimiwa Rais kutambua umuhimu wa Watanzania.
Wananchi wa kijiji hiki kabla ya mradi huu walikuwa wakichota maji kwenye mto Ruvu. Kuna mamba, ni hatari, kuna viboko, lakini tabu hiyo sasa inaondoka baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa milioni 682 kukamilisha mradi huu. Ni mradi utakaowasaidia sana wananchi wa Lusanga, hasa wakina mama na watoto wetu, ili wapate maji kwenye mazingira safi, salama, lakini na wenyewe pia wawe salama kwa ajili ya maisha yao.
Umegharimu zaidi ya milioni 660, manake kuna senti pale kidogo, lakini una jumla ya vituo 22 na matanki 4 ikiwemo sekondari ya Mnyuzi. Kwa hiyo mradi huu umeenda kutatua changamoto ambazo wakaribiana nazo wanawake, vijana, watoto na akina baba katika kutafuta maji. Sasa hivi wanaweza kushiriki kwenye shughuli zao za kiuchumi, lakini pia wanaweza kuimarisha masuala mazima ya usafi wa mazingira na usafi binafsi.
Ili mradi huu uwe endelevu, wananchi wameshirikishwa katika hatua zote za utekelezaji wa mradi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuondoa kero ya maji kwa wananchi wa Lusanga, Shamba Kapoli, Ngomeni na sekondari ya Mnyuzi.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata maji sehemu ambayo ni hatarishi, halafu ni mbali. Una shida kuchota kama ndoo tatu au nne, lakini utaishia ndoo moja au ndoo mbili, kwa sababu sehemu yenyewe kwanza ni Ruvu, unachota maji huku mamba anakutamani. Sasa inakuwa ni shida, hata watoto pia tulikuwa tuwaruhusu wakienda huko kwenye maji, inabidi twende tu sisi wamama. Sababu sasa hivi maji tunapata kwa muda wowote, kwa wakati wowote. Tunashukuru Mungu na tunashukuru pia rais wetu aliyetukumbuka pia kijijini kuja kututua ndoo kichwani.
Mwendo ni mrefu wa kutoka kule, wa kutoka hapa kuelekea kule mtoni, alafu kulikuwa na visima, unaweza ukatoka usiku saa 11 kwenda kuchota yale maji, lakini mpaka kunapokucha ina maana bado umechukua muda mrefu sana kwenda.